Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, kwamba leo ndio Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shaaban. Mwezi huu imependezewa sana kufanya wingi wa kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walikuwa na utaratibu wa kumkagua, kuangalia kila anachofanya. Kwa hiyo mmoja katika masahaba alimuuliza swali akimwambia, "Ee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana, sijapata kukuona ukifunga mwezi wowote katika miezi kuliko unavyofunga sana katika mwezi wa Shaaban." Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, dhalika shahrun, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhana, ni mwezi ambao watu huwa wanaghafilika kufanya wingi wa ibada ndani yake, wanashughulika na mwezi wa Rajab na Ramadhani, Shaabani wanaghafilika nao. Lakini kisha akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao matendo ya waja ndani yake ni kama kufungwa hesabu vile, yakapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali, basi mimi napenda matendo yangu wakati yanapelekwa, wa ana saimun, mimi niwe nimo ndani ya funga. Kwa hivyo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao sisi tunaopaswa kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifunze kwamba yeye alikuwa akifanya wingi wa kufunga ndani yake. Anahadithia Mama Aisha, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga mpaka tukawa tunasema hali mchana, na alikuwa anakula mpaka tukawa tunasema hafungi. Lakini kisha akasema, wa ma raaitu rasulallah, sijapata kumuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu istakmala siyama shahrin qat, amekamilisha funga ya mwezi wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhani, kwa maana ya kufunga mwezi mzima. Wa ma raaituhu fi shahrin, na sijapata kumuona katika mwezi wowote akifunga sana kuliko mwezi wa Shaaban. Sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeuanza mwezi wa Shaaban, tuige mwenendo huu wa kufanya wingi wa kufunga ndani yake, tuige mwenendo huu wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban kwa kufanya wingi wa kufunga kama alivyotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sadaqa Allahu alazim, barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wema waliopita walikuwa na maneno yao kuhusu miezi hii mitatu, wakisema Rajab wakiuita shahru zar'i, ni mwezi wa kulima, mwezi wa Rajab, kulima kheri. Shaaban wakauita shahru saqi zar'i, ni mwezi wa kumwagilia maji kwenye lile shamba ulilolima. Kisha wakasema Ramadhan ndio mwezi wa kuvuna kile ulichokipanda katika Rajab ukakimwagilia maji kwenye Shaaban, sasa Ramadhani unavuna. Na wakawa wanasema faman lam yazra fi Rajab, ambaye hakupanda kwenye mwezi wa Rajab, walam yasqi fi Shaaban, na hakumwagilia maji katika mwezi wa Shaaban, fakaifa yuridu an yahsuda fi Ramadhana, vipi anataka kuvuna kwenye mwezi wa Ramadhani? Maneno haya yatukumbushe wajibu wetu wa kujipanga vizuri katika kufanya kheri katika ile miezi ambayo ndani yake ina fursa kubwa zaidi, ukiwemo mwezi huu wa Shaaban. Tunapojifunga kufanya wingi wa kufunga ndani yake, mbali ya kuwa tunapata thawabu za funga, lakini pia thawabu za kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio kiigizo chetu, yeye ndio kiigizo chema. Kiigizo hiki Mwenyezi Mungu anasema amemsamehe madhambi yaliyopita na ambayo hajayafanya. Maanake alikuwa hana dhambi. Pamoja na kwamba hakuwa na dhambi, lakini yeye tunajifunza akifunga sana katika mwezi wa Shaaban. Vipi hali yangu mimi na wewe? Namna gani tunauacha mwezi wa Shaabani unapita tu, na uwezo wa kufunga kuiga mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunao, na fadhila za funga yenyewe ni kubwa na nyingi mno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoombwa amuhusie mmoja katika masahaba, akamwambia alaika bisawmi fa innahu la mithla lah, kamatana na ibada ya funga kwa sababu haina mfano wake. Akasikika pahala pengine akisema man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja tu katika njia ya Mwenyezi Mungu, anataka radhi za Mwenyezi Mungu akafunga, ja'ala Allahu bainahu wa baina an-nari khandaqan, Mwenyezi Mungu anajalia kati yake yeye na moto handaki kubwa pale kati kama kizuizi, kama baina samai wal ardhi, upana wake na tofauti iliyopo ni kama mbingu na ardhi. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma min abdin, hakuna mja yoyote, yasumu yauman fi sabilillah, anafunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa ba'ada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifan, isipokuwa Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wake, maana yake anamuweka mbali mtu huyu na moto wa Jahannam umbali wa mwendo wa miaka 40. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi wa kufunga katika mwezi wa Shaaban. Tuige mwenendo mzuri huu, na kwa kuuiga ndani yake kuna fadhila kubwa. Moja ya faida ya funga ni kukuwezesha yale madhambi ambayo pengine yamekung'ang'ania, unaona huwezi kuacha. Ukikamatana na funga inawezekana. Wapo baadhi yetu pamoja na kuswali sana, pamoja na kushughulika kwenye kheri sana, lakini bado wanayo mambo wanajua Mungu hayapendi na bado wameyang'ang'ania. Njia ya kujisaidia kuachana na mambo hayo mojawapo ni kukamatana na ibada hii ya funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika waliowema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وزيبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.